Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet, na kama nilivyokudokeza, pamoja na mambo mengine tutaangazia nafasi ya kupata ufahamu tunapozungumzia swala la kopo, ni kwa kiasi gani unakuwa na nidhamu ya kukopa ili mkopo unaochukua uwe na tija. Leo hii tumemwalika hapa studio Bwana Mahamoud Omar. Huyu ni mtendaji mkuu wa SACCOSS. Hiki ni chama cha kuweka na kukopa Automec ambacho kipo hapa Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, tunazungumzia Tanzania ya viwanda ambayo kila mmoja anatakiwa kama anataka kuingia kwenye Tanzania ya viwanda lazima atunishe mfuko wa mtaji wake kwa lolote analolifanya.
Naam. Sawa sawa.
Swala la mikopo limezungumzwa sana, kila kona tutazungumza mkopo, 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 lakini kuna mikopo ambayo watu wameingia na wameshindwa kurejesha. Lakini kwanza mwenyewe labda tusaidie tu kupata picha ya dhana ya mkopo kwako ni nini?
Dhana ya mkopo ni kitu kipana sana, lakini aina gani ya mkopo unaweza ukauchukua? Mkopo wa biashara, mkopo wa jengo aweza kujenga, au mkopo wa dharura. Aina nyingi za mikopo zipo, lakini kinachowashinda wengi wakopaji, nia inakuwa nzuri ya kuweza kukopa kwa ajili ya jambo hilo, lakini kwa sababu ana elimu ya kuendesha aidha alikopa kwa ajili ya biashara, basi mkopo ule sasa unageuka kwa sababu pesa zinatumika tofauti, na hapo ndio inakuja migogoro aidha katika taasisi ya kipesa au benki, namna gani anaweza kurejesha zile pesa zake. Sasa hapo ndio pagumu kwa wakopaji wengi.
Kwa kosa linakuwa limefanyika wapi?
Kosa limekuwa limefanyika kutokupata elimu ya msingi, uendeshaji wa biashara, utunzaji wa pesa na namna gani anaweza akarejesha kutoka katika biashara yake. Hili ndio kosa kabla ya kukopeshwa huyu mtu.
Aha, kwa hiyo ni lazima nikope ili niweze kufanikiwa kimsingi.
Muhimu ni lazima ukope, hasa kwa biashara. Pesa yako wewe haiwezi kafanya biashara, kwa sababu pesa yako wewe haiwezi kutosha kuendesha biashara kubwa au hata biashara ndogo. Kwa misingi ya biashara, mara nyingi hautumii pesa yako kuendesha biashara. Unakopa, unaendesha biashara, then faida inayopatikana ndio hile sasa ni yako. Lakini misingi ya mikopo bado umebaki pale pale. Wakati unarejesha kile ulichokikopa, basi faida ndio inaweza kuwa mshahara wako, lakini faida pia ndio inaweza kuwa kuongeza mtaji wako na vitu vingine katika biashara.
Faida ndio pia inaweza ikawa good time kwako.
A good time kwako sasa.
Mtu mmoja anasema kwamba unaweza wewe mwenyewe ukajikopesha, yaani ulikuwa una kipato fulani ukakihamisha kipato kile kuwa kipato kwa ajili ya biashara, nao pia unataka kutafsiri kama mkopo, sio?
Iko sahihi kwa sababu biashara unaikopesha. Bila kulitambua hilo, basi utakuwa tayari umefanya vinginevyo, na ndio hapo tunapokwama.
Automec SACCOSS, ninyi mnafanya nini sasa kuhakikisha changamoto hiyo ya watu kuingia kwenye mikopo na kuishia kuuziwa tu mali zao pengine?
Asante sana. Kwanza SACCOSS kama SACCOSS, tuna dhana ile kukopesha kama mabenki mengine, yani kuweka dhamana za nyumba au vitu vingine. Hapa ni kama tunapeana, kubadilishana pesa ili kusudi kuweza kuendesha kitu unachokihitaji kufanya. Na katika hili sasa, Automec SACCOSS ikaamua itoe elimu kwa wanachama wake ili kuondoa dhana hile ya kutaifishwa, kutokulipa au kuyumba katika biashara. Kwa hiyo tukaandaa semina moja kubwa, itakuwa semina ya siku 5, kuanzia kesho mpaka tarehe 29, kuanzia kesho tarehe 25 mpaka tarehe 29. Katika semina hii tumeweka mafungu matatu ya ufundishaji, ambako sisi tukasema hizi ni kategori ambazo watu pia zinawasumbua. Tukaweka bidhaa za kilimo, namna gani tunaweza tukawafundisha bidhaa za kilimo. Katika bidhaa za kilimo huku tukaweka biashara ya bidhaa za kilimo, na katika biashara ya bidhaa za kilimo tukaweka huku uchakataji wa hizo bidhaa, yani kilimo biashara, kwa sababu ukiuza bidhaa yako
Yani biashara ya bidhaa za kilimo, sio? Ndio mada yetu inayofuata sasa hivi, tutazungumza kilimo biashara.
ikiwa ghafi hauwezi kupata faida ile. Let's say labda umelima muhogo, lakini shina moja la muhogo sidhani kama unaweza ukaliuza zaidi ya shilingi 5,000. Lakini shina lile lile la muhogo kama utatengeneza bidhaa unaweza ukaliuza hata shilingi 100,000 au shilingi 90,000. Ila kwa mfano katika muhogo tunapata bidhaa karibuni 17 pale. Pale tunapata mvinyo safi.
Chupa moja ya mvinyo sasa iko katika shilingi 10,000 au shilingi 15,000, aidha iwe na alcohol au isiwe na alcohol. Lakini shina moja la muhogo linaweza kupatia chupa 10 mpaka chupa 15. Hata kama umeziuza kwa shilingi 7,000, tayari shina lile limekupa shilingi 70,000. Lakini kule unaweza kupata biskuti, unaweza kupata keki katika muhogo, unaweza kupata whisky katika muhogo, unaweza kupata
Na bidhaa zote 17 zinaweza kuzalishwa hapa hapa nchini.
bidhaa zote 17 zinaweza zikazalishwa hapa hapa nchini, tena katika kiwanda kidogo cha nyumbani pale. Sio mtu ana nyumba kubwa lakini akaweza kupangisha wapangaji 1, 2, 3.
Kwa hiyo hilo hasa ndilo mnajaribu kulitumia kama kigezo cha kufundisha, sio?
Kigezo cha kufundisha ili kusudi watu wanachokifanya kiwe na tija, aidha kwa kilimo au kwa biashara. Sasa vitu vili vyote anaweza kupata. Mtu analima matunda, msimu wa nanasi, wewe mwenyewe unaona nanasi linauzwa mpaka shilingi 1,000, lakini nanasi ile tungelichakata maganda yake tungepata pineapple dry wine, ile kiini tungepata pineapple sweet wine, na ile ya katikati tungepata champagne safi kutoka kwenye pineapple. Lakini maganda mengine yangeweza kutumika kutengeneza bidhaa kama sabuni na vitu vingine katika uchakataji. Hichi ndio tunachotaka kuwafundisha. Lakini katika bidhaa za viwandani tukaweka bidhaa ambazo za ubunifu za viwandani. Ukiangalia viwandani kuna mishumaa mingi sana ipo pale, sabuni nyingi pale, eza za unga za nini. Umebuni nini ambacho kitakuwa tofauti kukiingiza pale sokoni ili soko hili kulingana na mtaji wako liwe lako? Umetengeneza nini kilicho bora zaidi ambacho kinaweza kukiingiza sokoni kikauzwa kwenye supermarket na kikaweza kuhimili ushindani wa soko lako? Haya ndio mambo ambayo tutayafundisha, ikiwemo na sasa business administration, namna gani unaweza kujisimamia katika biashara. Biashara na bidhaa unazozitengeneza umeanzia wapi kuweza kuzipeleka sokoni? Soko lako wewe ni wapi sasa na nani ni mteja wako katika soko? Kwa hiyo kuna bidhaa kama 40 hivi tutazifundisha siku ya kesho katika hii semina kubwa ya ujasiriamali. Lakini sasa baada ya wewe kukufanya uwe mjasiriamali, tunaweza sasa kukukopesha eza mtaji wa kuendesha hiyo biashara au chombo cha kuweza kuendesha hiyo biashara.
Chombo kwa maana gani?
Kwa maana Automake SACCOSS tayari tuna wafadhili ambao wameweza kutupa, tuna pikipiki ambazo zinafaa kwenye biashara ya bodaboda ambao unaweza kukopa pikipiki sasa. Lakini tuna bajaji Piaggio ambayo inafaa kwa biashara ya bajaji, lakini tuna guta ambayo linafaa kwa biashara kubeba mizigo. Wale wana vikundi ambao wanakusanya taka kwenye mitaa wanaweza ukalitumia. Na mkopo huu ni rahisi sasa kupitia SACCOSS. Let's say pikipiki moja inauzwa kwenye milioni 2. Akiba ya SACCOSS uliyoiweka inakukopesha wewe mara tatu. Ukiwa na shilingi 500,000 tu, ina maana unaweza ukakopa kama 1,500,000 kutoka kwenye SACCOSS. Na pia sasa badala yake sasa tukakupa pikipiki na ukalipa kwa mwaka katika malipo ya kidogo kidogo. Tukakupa bajaji ile Piaggio ya milioni 7, lakini ukiwa na milioni 2 tu katika akiba yako ya SACCOSS na ukaanza kuilipia SACCOSS kidogo kidogo. Lakini lengo ni kuinua Watanzania sasa kutoka pale tulipo, lakini kwenda katika level nyingine ya maisha.
Huyu anayekusikiliza ambaye angetaka kuingia kwenye ujasiriamali kupitia SACCOSS yenu, anapaswa kuwa na sifa gani ili kuingia na kuwa mwanachama wa SACCOSS?
Naam. Kujisajili katika SACCOSS yetu ni rahisi. Picha 4 tu za passport size, barua kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa yeyote yule, wadhamini wako kama wawili, lakini pamoja na hisa zako ziandikiwe kutoka kwa familia.
Mtu yeyote?
Basi huyu mtu ataichangia shilingi 2,000 tu ya kujaza fomu yetu na usajili kwa shilingi 10,000. Tayari anaweza kachangia ada zake za shilingi 20,000 ya kila mwezi. Mtu huyu tayari ni mwanachama na ana sifa za kukopeshwa. Kawaida ya SACCOSS tunajidhamini wenyewe ili kuweza ile relationship kati ya wewe na viongozi wa SACCOSS, lakini wewe na wanachama wenzio ndani ya SACCOSS yetu. Na
Ni mazingira gani mnayafanya kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na nidhamu hiyo ya marejesho?
ndio maana ya kuandaa semina hii, kuanza kuwajengea nidhamu ya pesa. Watu hawajui kama shilingi ndio ilizaa hizo pesa ambazo sasa unamiliki, lakini kujua namna gani mnaweza ukasave pesa zako kupitia taasisi nyingine za pesa, lakini kupitia SACCOSS yako. Kwa hiyo tukaandaa semina hii kubwa ambayo inafanyika tarehe 25 hapa maeneo ya Tabata Mandela Road TOT katika ukumbi wa Msale Hall. Semina itakuwa na vipindi viwili. Kitakuwa na kipindi kimoja kinaanza saa 2 mpaka saa 6 za mchana kama una muda katika kipindi hicho, lakini kama una muda unaweza kujia kuanzia saa 7 za mchana mpaka saa 11 za jioni. Inategemea una muda gani, kwa sababu masomo yanayofundishwa asubuhi ndio yatakayofundishwa jioni, lakini katika muda wa siku 5 mfululizo ya semina hii.
Kuna namna nyingine ambayo mtu ambaye angependa kushiriki semina na pengine kutaka kuwa mwanachama mngeitumia kutaka kumfikishia ujumbe?
Tunayo namna nyingine ya hakuweza kushiriki semina unasema, lakini pia anapenda kuwa mwanachama, basi ni vizuri zaidi wangeweza kutupigia simu kwa maelekezo zaidi kama tutakuwa na kipindi kingine cha semina hii ili kusudi, kwa sababu lengo kubwa hapa yule mtu tunaompa ile pesa iwe na tija kwake na isiwe tatizo. Unaweza ukakopa vizuri kwa nia nzuri, lakini baadaye hata simu ya afisa wa mikopo usiweze kuipokea na ukaanza kuishi kukimbia kimbia. Ndio maana tunaweza tukawafundisha. Labda ningewapa namba ya simu kwa ajili ya kuweza kujisajili vizuri na sisi. Unaweza ukapiga 0715 79 55 33, 0715 79 55 33. Hii inaweza kuuliza maswali yote ambayo unataka kujiunga au labda mikopo kutoka katika SACCOSS, lakini muhimu kushiriki katika semina ambayo itakupa uwezo.
Umesema kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakachukua simu alafu baadaye wasipokee au hata asipige kwa sababu inakuwa ya moto.
Inakuwa ya moto.
Ni mazingira gani yanaweza akachangia hiyo hali kutokea?
Hii hali kutokea, unaweza ukakopa pesa kwa ajili ya biashara, lakini baadaye ukapata tamaa ya kufanya jambo lingine tofauti usilolijua
Au unatumia kigezo cha biashara kwa kisingizio cha kukopa, kumbe una mpango wako.
cha kukopa, kumbe una mpango wako. Au unaweza ukasema tamaa tu ya kumiliki bajaji, lakini hujui namna ya kuendesha hiyo biashara. Badala yake hata uliompa hiyo bajaji asilete hata faida katika mkopo wako. Kwa hiyo hilo nalo tunayo, yote hayo tunayafundisha.
Hayo yote mtayafundisha.
Kwa hiyo hapo ndio mwanachama wetu anapoyumba. Kwa hiyo ni muhimu kusoma kwanza, kujua kwanza, lakini sio tamaa tu ya kuchukua ile pesa. Tunapenda kila mtu aweze kuinuka katika Tanzania viwanda na awe na kiwanda ambacho kinaweza kumpa uchumi mdogo kuanzia kwenye maisha yake na hatimaye taifa lote tuwe tumeinuka kiuchumi, kwa sababu uchumi unaanzia kwenye kaya kabla ya kufika kitaifa zaidi. Karibuni sana.
Nikushukuru sana Mahamoud Omar, ni mtendaji mkuu kutoka Otmec SACCOSS kwa kushiriki nasi. Asante sana na kutakia kila la heri.
Asante.
Asante mtazamaji, na huyu tumekuwa naye ni Mahamoud Omar ambaye ni mtaalamu wa masuala ya SACCOSS akijaribu kuzungumzia nafasi ya elimu ya ujasiriamali kabla mtu hujachukua mkopo aina yoyote. Asante kwa kuwa nasi.